Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na mtawala wa Agano la Saba Mfalme Zumaridi Simba Kabila Msukuma, ambaye ndiye mtawala katika Agano la Saba, ambapo siku ya leo tutakwenda kuzungumza nini ambacho kiliendelea baada ya Steven Charles Kanumba kuwa anatumia simu kumpigia Felista, nini ambacho kiliendelea baadaye, ni kwa nini namba ile sasa hivi inamilikiwa na watu wengine na mengine mengi ambayo alipata kujiri baada ya Steven Charles Kanumba kuwa anampigia simu Felista na anaongea na mfalme. Tutakwenda kujua ni kwa nini mawasiliano yale hayakuendelea mpaka sasa. Utukuzi wa Mfalme Zumaridi.
Amina mtumishi wa Mungu.
Mfalme Zumaridi, katika kutusimulia namna Steven Charles Kanumba alivyokombolewa, maisha aliyokuwa akiishi pale awali, ulitujuza kwamba mlikuwa mnaongea naye kwa njia ya simu, akipigia kwa kutumia simu ya Felista mara kwa mara, lakini tunatamani kujua mpaka sasa hivi mawasiliano ni kwa nini ya simu hayakuendelea.
Amina mtumishi wa Mungu. Mawasiliano ya simu hayakuweza kuendelea kwa sababu moja. Steven Charles Kanumba alipokuwa anamiliki ile simu.
Ndio.
Unaona, baada ya kuwa anamiliki ile simu Steve alianza kuwa anaanaliza muziki ya kidunia. Umeona, ikiwa chini ya himaya ya Mungu. Pindi bado sasa ufahamu wake haujakaa sawa, imani hajakaa sana katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Unaona? Basi baada ya kuwa anasikiza muziki ya kidunia, akienda ile binti anayemuona anakutana anasikiza muziki ya kidunia, anacheza muziki ya kidunia katika chini ya himaya ya Mungu. Sasa Mungu kitu kama hicho kikumfurahisha, kukuta anacheza muziki ya kidunia, haikumfurahisha. Baadaye Mungu akaniambia mimi nilichokuwa nakitaka kupitia simu tayari nimeshakipata. Bali nilikuwa nataka tu ushahidi. Umeona? Mimi Mungu niliruhusu atumie simu, mimi mwenyewe yani niliruhusu atumie simu na kwa namba yake ile ile, kusudi watu wote nitakapoanza kutoa story nao waifuatilie, waiangalie kama ni yenyewe, pia wayafuatilie mawasiliano ya kipindi hicho. Kwa mimi Mungu tayari nimeshakamilisha. Nimekamilisha nilicho kwa mimi Mungu nakitafuta, nimeshakamilisha. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi kuanzia sasa. Hapo ilikuwa mwaka 2013, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi. Ilikuwa ni mwaka 2013. Ila mwezi sasa ukumbuki kama ilikuwa mwishoni au ilikuwa katikati, katikati bado. Kwa tunawasiliana naye. Kwa hiyo Mungu ndio kama ameongea hivyo kwamba mimi Mungu naenda kumnyang'anya simu. Kwa hiyo kuanzia sasa hamtampata kwenye simu. Wala yeye hatawapigia tena simu na kwenda kumnyang'anya simu. Mawasiliano ambayo mimi Mungu nilikuwa nataka nimeshatimiza, nimetimiza kila kitu. Kwa hiyo ushahidi tayari mimi Mungu nimeshaweka. Umeona? Basi baada ya kuniambia mimi Mungu hivyo, nikamwambia sio yule binti anayemuona, aliyekuwa anamuona Felista. Nikamwambia Mungu amesema kama Steve anamnyang'anya nini? Anamnyang'anya simu. Kwa hiyo kuanzia saa hizi Steve hawezi kupigia nini tena simu. Simu Mungu anamnyang'anya. Maana sasa amezidi kuwa analiza muziki ya kidunia, anacheza, wewe mwenyewe unamkuta anacheza. Anawasha muziki ya Bongo Flava anacheza, unamkuta anacheza. Wakati tayari ameshakombolewa na Mungu, atakiwa aanze kusafishwa na kutakaswa na imani ya Mungu ikae ndani yake. Umeona kitu kama hicho? Basi huyo binti akasema mimi sina ujanja. Nikamwambia basi kuanzia sasa hivi hautawasiliana naye tena simu, hawezi kupigia tena, mara Mungu anamnyang'anya ile simu. Basi na kweli sasa simu kweli hakupiga tena simu. Mawasiliano sasa kabaki tu ya mwili sasa. Steve anasema hivi, Steve anasema hivi, Steve anataka hiki kimwili. Umeona, anaenda anamwambia yule binti anakuja ananielezea mimi, anamwambia kama labda anataka hiki, anakuja ananielezea mimi anataka labda boxer nini, anakuja ananielezea mimi, tunamnunulia boxer tunampa. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo mawasiliano ya simu yakawa yamekoma, yakawa yamekoma baada ya Mungu kunieleza vile kwamba namnyang'anya simu, nilichokuwa mimi Mungu nakitaka kimetimia. Kwa hiyo kuanzia sasa hawezi tena kutumia simu, hata wapigie tena simu.
Amina. Labda baada ya mawasiliano yale kukoma, yule binti Felista ambaye alikuwa anaongea naye, labda kuna siku alijaribu hata kupiga tena ile namba.
Yaani hata mimi nilikuwa najaribu tu. Yaani unajua ukiwa mtu yaani ile shauku haiwezi kuacha kukoma ndani yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tuliendelea kwa tunaipigia ile simu, haipatikani. Piga simu kila siku, piga haipatikani kwa sasa, piga hata kipindi anayo yeye, tulikuwa tukimpigia simu ilikuwa haipatikani. Mpaka yeye atutafute sisi.
Ndio.
Lakini sisi tukimtafuta kwa kipindi hicho alikuwa hawezi kupatikana hata siku moja. Hatukuwahi kupiga simu sisi tukaipata hata siku moja. Kwa hiyo alikuwa akitupigia yeye, akimaliza kuongea na sisi pale pale anaonaje, anaizima ile simu. Kwa hiyo sisi sasa utomaso kazidi, hamna. Tuzidi kumtafuta, tutupige tu tuone hii simu vipi. Kwa hiyo tukazidi kumpigia, mimi mwenyewe nikazidi kumpigia, watu wa kanisani kazidi kupigia hiyo namba, haipatikani kwa sasa. Felista kazidi kuipiga, haipatikani kwa sasa. Lakini sasa kuna siku moja alipiga simu Felista, ilikuwa si asubuhi, si ilikuwa usiku, sikumbuki. Ilikuwa mwaka 2013 mwishoni. Umeona?
Akapiga simu Felista. Baada ya kupiga simu Felista ikaita. Akashangaa alivyoita, akashangaa. Hii simu imeita. Imeita mara wewe nione kama itapokea Kanumba au atapokea nani. Baada ya kuita ile simu.
Ndio.
Baada ya kuita simu akapokea mwanamke.
Ndio.
Umeona? Alipokea mwanamke Felista akachanganyikiwa. Huyu anapokea tena Kiswahili cha kidaa, cha kibongo kabisa.
Mm.
Akakata simu Felista akanipigia mimi, hiyo binti Felista. Baada ya kunipigia mimi akaniambia, "Baba, nimepiga ile simu, imepokelewa na mwanamke." Ina maana Steve sasa au ameoa? Au inakuwaje? Akaanza kuniambia mimi sasa. Nikamwambia hivi, wewe ndio ukoje? Ameoa Steve, ameoa saa ngapi? Steve tunaye kabisa ameoa. Sasa mbona simu imepokelewa na mwanamke? Mwanamke akapokea hii simu, nikamwambia basi subiri mimi niipigie. Nikaipigia kweli mimi hiyo simu. Baada ya kupiga kweli mwanamke akapokea. Baada ya kupokea simu ya mwanamke, nikamuuliza nani kwanza kabla sijamuuliza, akaniambia yeye, umeona? Akaniambia kwamba mimi nipo kwenye kampuni ya usambazaji wa filamu. Akaniambia yeye hivyo, nipo kwenye kampuni la, akajitambulisha jina, lakini sasa hivi kwa jina nimemsahau, bali miaka mingi. Akajitambulisha kwa jina, akaniambia mimi nipo katika kampuni la usambazaji wa filamu, nani mwenzangu? Yeye mwenyewe akaniambia nani mwenzangu?
Mm.
Sasa mimi nikabidi nijieleze kinagaubaga, maana sikujua mimi hiyo namba kama ingepokelewa Dar es Salaam na mwanamke.
Mm.
Nikaanza kumueleza, nikamwambia dada, samahani, ninaomba, yani nikabidi sasa mimi niongee kitu cha uongo ili kusudi nione yeye anaelekea wapi.
Mm.
Umeona? Ili nijue hii simu inakuwa tena amepata yeye. Ati namba alikuwa nayo Steve na tunawasiliana kila siku.
Mm. Mm.
Nikabidi nimwambie, nikamwambia tunaomba nikuulize dada, samahani. Akaniambia bila samahani, nikuhudumie nini? Una shida labda na filamu nikuuzie? Unaona? Basi nikamwambia hapana. Nikamwambia sasa hii namba, nikamwambia mwaka 2013 mwanzoni kwenye mwezi wa kwanza kama sikosei, mwaka 2013 au mwaka 2012 mwishoni, hii simu ilishawahi kunipigia mimi, unaona?
Mm. Mm.
Imenisumbua sana usiku wa manane, saa 6, saa 7, saa 6, saa 7. Sasa ilipokuwa ikinipigia namueleza sio dada wa Dar es Salaam, ananisikiza ehe. Hivyo kwa nipigia. Sasa nikashindwa kuelewa nani anipigia usiku simu kisha anakata. Anapiga simu nikisema tu halo, anakata ni nani? Baadaye nikabidi nifuatilie kwenye M-Pesa ili nijue ni nani. Kwa sababu mimi nilikuwa na mume wangu pale.
Mm. Mm.
Umeona? Inaweza hata ndoa ikafa. Sababu anipigia simu usiku. Alafu nikisema halo anakata simu. Ikabidi nijue ni nani. Baada ya kuangalia kwenye M-Pesa namwambia yule binti.
Mm.
Nimwambie kitu vya uongo.
Mm.
Ili nijue kwamba hii namba yeye kaipatapataje? Wakati hii namba ilikuwa ni ya Steve na Steve kwa tunaongea naye. Umeona? Basi yule dada akanijibu vizuri sana. Akaniambia dada, baada ya kumwambia kwamba tulikuwa tukitafuta hii simu, baada ya kuiangalia hii simu kwenye M-Pesa, nikakuta jina la Steven Charles Kanumba. Sasa mimi nikashangaa, namsimulia, huyu mtu amekufa leo na mwaka mzima chini, inakuja ananipigia mimi simu usiku wa manane?
Mm.
Namsimulia yule dada, kwa sababu baada ya kunipigia pigia sana simu ilibidi tuingie kwenye M-Pesa tuangalie ni nani anayetutafuta.
Ndio.
Tukakuta jina la mtu ambaye ameshakuwa buriani.
Mm.
Sasa inakuwaje mtu buriani anatupigia tena simu, si ameshafariki? Yule dada akaniambia, dada, unachosema ni kweli, hii namba ya simu ni kweli, ni simu ya Kanumba, lakini sasa sielewi ni nani alikuwa anakupigia simu, maana Kanumba ameshaondoka. Na kipindi hicho akaniambia, na kipindi hicho ambacho tuambia sisi alichukua alikupigia simu, tulikuwa bado sisi hatujarenew hii nini hii line, umeona? Sasa hatuwezi kujua kama ni nani alitumia nini, alitumia namba hii ya simu, lakini kweli hii namba ni ya Steve Charles Kanumba. Na sisi kama kampuni, umeona, sisi kama kampuni tuliona kama tutapoteza nini wateja, kwa hiyo tulikuwa turenew, tumerenew wiki, tuna wiki kama mbili tumerenew namba hii. Umeona? Tuna wiki kama mbili tu tumerenew namba hii. Unaona?
Ndio.
Tumerenew namba hii na tunaitumia ili kusudi tufanye tusipoteze wateja. Sasa hatuwezi kujua ni nani mwingine aliyekuwa anaitumia. Tunakuwa tunashangaa mambo kama hayo unaotuambia. Basi nikamwambia basi dada, mimi na kushukuru. Basi mimi tulikuwa nataka nipate uhakika namba ni ya nani, maana nilivyoiangalia kwenye M-Pesa nikikuta ni ya Steve. Unaona? Sasa na napiga tena simu sasa hivi na unanipokelea wewe mwanamke. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo tukabaki mimi sasa kwa ujumla nilipata uhakika, yani nikapata uhakika wa moja kwa moja.
Ndio.
Umeona? Yaani moja kwa moja nikapata kumbe hii namba ilikuwa inatumika katika nini? Katika ofisi yake.
Ndio.
Umeona? Na wale wa kwenye ofisi yake kwa kama hapana tusipoteze nini? Wateja. Tukaona tukawa turenew line. Na line walirenew ndani ya mwaka mzima Steve tayari hayupo, wakarenew. Lakini sisi mawasiliano yake Steve tumeanza kuwasiliana naye mwaka 2013.
Au la 12 kama sikosei, kama sio 12 mwishoni, 13 mwanzoni. Tulianza kuwasiliana naye. Huyu dada mimi nilikuja kumpigia simu mwaka 2013 mwishoni. Akaniambia kama tuna wiki mbili. Tuna wiki mbili tumesha renew namba hii. Basi Mungu baada ya Mungu kutuelezea kama hii namba naitoa kwa Steve na mnyang'anya simu, baadaye sasa tukapiga simu tukapatikana Dar es Salaam, tukapata uhakika kama kumbe nani line imerudi kule. Lakini baadaye, lakini tena baada ya kuja Makanumba hapa. Baada ya kuja Makanumba mahali hapa, mimi nilimwambia kwamba tulikuwa tunawasiliana na mtoto wako kabla Mungu hajamleta hapa na alipomleta. Kwa hiyo tulikuwa tunapata mawasiliano naye kwa njia ya simu. Nikamuonyesha ile namba mamake na alivyokuja mamake hapa. Mamake namba akaijua. Sema namba ni ya kweli ya Kanumba. Jamani, na hii namba kwenye filamu zake, kwenye mikanda yake hajaiweka hii, labda tungejua kabla ameipata wapi. Kwenye mikanda yake hapana, hii namba kwa kutumia kwa ajili ya wateja. Kwa hiyo namba tulipomuonyesha mamake pia alipokuja juzi juzi hapa, alitambua ile namba ni ya mwanae. Kwa hiyo alizidi mama yake pia kuamini zaidi, sababu namba alitambua ni ya mtoto wake.
Amina, labda mamake alielezea mazingira ile namba kuwafikia wale.
Alielezea. Umeona?
Okay.
Alielezea mara tulimuuliza sasa hii namba iliwafikiaje wale? Yeye akatuambia kama hii namba baada ya yani iliwafikia ile renew. Lakini walipo renew line ile namba irudi katika mikono yangu.
Okay.
Jinsi alivyoongea yeye.
Ndio.
Irudi katika mikono yake ile line kama mzazi. Kwa hiyo akawauzia. Jinsi alivyoongea yeye kama mimi hiyo line nilirenew mimi mwenyewe, baada ya kurenew nilienda kuwauzia ili kusudi wasipate wateja.
Okay. Okay. Kwa wale wasambazaji wa filamu walikuwa ni kwenye kampuni ya Kanumba au ni wasambazaji tu wa filamu kwa ujumla?
Sasa hatukuelewa sisi. Kwa hiyo sisi hatukuelewa kama ni kampuni ya Kanumba hiyo na hao watoto tuliowapiga tukawapata, hatukujua. Mara sisi tulivyopiga tu simu akapokea tu Dar es Salaam na tukoma. Hata kama huyo dada tuliongea naye tulizidi kupiga tu simu. Umeona? Tuzidi kupiga tu simu tukawa tunaambia tunataka labda filamu, tunawadanganya. Nataka filamu labda mimi naishi Mwanza, nataka filamu, wanataka filamu gani za Kanumba zipo. Wanatujibu. Kwa hiyo tulizidi kuongea nao. Kwa hata kama watu wa mtandao, kama matukio yanatunzwa.
Ndio.
Maana haya mambo unayoongea hapa utakutana nayo tu yapo. Maana uhakika kama tuliongea nao na nilizidi kuongea nao na sikukombea siku moja, yani kwa namba yangu mimi mwenyewe.
Amina.
Sio ya Felista tena. Niendelea kuwapigia simu kwa namba yangu mimi mwenyewe.
Amina. Ujibariki sana Mfalme Zumaridi, tunakushukuru kwa maelezo. Tutazidi kuongea na wewe siku zingine mawili matatu kuhusiana na watu hao ambao ni tunu ya dunia, ambao watakuja kuleta tofauti kubwa sana kati ya miujiza ya shetani na miujiza ya Mungu. Ambao unaitazama ZumardiNews TV, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambaye kwa sababu ya kazi zake nyingi namba yake siwezi nikakutajia, ambayo alikuwa akiitumia kuwasiliana na hiyo namba Stephen Charles Kanumba, baada ya kuwa kampuni ambayo hakuijua jina wala hakujua ni miliki ya Kanumba au ni miliki ya mtu gani, ambayo namba hiyo wanaitumia kwa kipindi hicho wanaitumia, na pengine mpaka sasa namba hiyo bado wanaitumia namba Stephen Charles Kanumba. Ni matumaini yangu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, utakuwa umemwelewa kinagobaga ambao unatazama ZumardiNews TV. Ubarikiwe na Mungu aliweka makao ndani yake. Mimi ni Yohana Gervas kutoka katika Ikulu ya Agano la Saba. Sina la ziada kwa leo. Bye bye.